Daniel,
Yes.
uko tayari kumpokea Monji kuwa mke wako wa ndoa kwa shida na raha, kumlinda na kumheshimu siku zote za maisha yake?
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Monji, uko tayari kumpokea Daniel kuwa mume wako wa ndoa na kumlinda, kumheshimu na kumpenda siku zote za maisha yake?
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Je, kuna yeyote mwenye kipingamizi juu ya ndoa hii? Kama yupo, na aseme sasa au akae kimya milele. Hakuna. Hivyo kuanzia sasa, Bwana Daniel na Bi Monji, nabariki ndoa hii.
Daniel! Daniel, why? Why? Daniel, you're doing this to me. Daniel, why? Why, Daniel, why? Why, Jesus, why? No. No. Hii ndoa haiwezi kufungwa. Haiwezi kufungwa. Daniel ni mume wangu mimi wa ndoa. Daniel, how can you do this to me? Why?
Rebeca. Rebeca. Rebeca.
Shikamoo baba.
Marahaba. Unaendeleaje mama?
Kichwa kinauma.
Humu kuna vitu vyako.
Oh, asante baba. Nashukuru.
Usijali. Ni majukumu yangu. Kwa hiyo wala usijali. Vipi majibu ya vipimo yameshatoka?
Bado. Hapana, hawajaleta.
Anyway, usihofu mwanangu. Utapona tu. Kadri muda unavyozidi kwenda naona unazidi kurecover. Matibabu yanaendelea, kwa hiyo utapata nafuu. Utapona mwanangu.
Nashukuru baba, asante.
Hey, karibu dada. Karibu. Oh, wajina Rebeca. Mara. Wow, Rebeca Monji jamani, Monji. Umekuwa mama, umekuwa mrembo na hayo mambo yenu sasa. Mchumba. Yeah. Marahaba, ujambo? Karibu mwanangu. Karibu sana. Shemeji yangu huyu. Karibuni ndani. Rebeca umekuwa mpaka umeniletea mchumba. Umeniletea mume. Karibuni, piteni na viatu wanangu, mviacha. Karibuni. Karibuni.
Leo nimekuandalia kitu kizuri kabisa.
Kweli?
Yeah.
Kitu gani?
Nimeamua kwamba nichukue 15% ya hisa kwenye kampuni yangu nikupe wewe. Maana yake ukitoka tu hapo hospitali nitakuacha uende ukasimamie hiyo kampuni. Mimi nitakaa mbali kabisa. Nitajitenga tu. Kila kitu kitakuwa chini yako.
I'm sorry baba, siwezi. I can't. I'm sorry.
Rebeca, kwa nini mwanangu? Unajua kuna kitu bado hujakifahamu. Hao wanaoyafanya haya yote haya, wanaoyafanya haya mambo yao ya ajabu ajabu haya, lengo lao ni kukukatisha tamaa tu ya maisha. Sasa kwa nini unawapa nafasi ubaya wako ya kushinda? Kwa nini upe nafasi ya kushinda ubaya wako? Kwa nini? Rebeca mwanangu, I know you. Nakufahamu vizuri. You are strong. Wewe ni jasiri.
Nimeona ukiwa unasimamia haki. Utanishangaza sana leo mwanangu utakaposhindwa kusimamia haki yako mwenyewe.
Baba, hivi kwa yale yote yaliyotokea, kwa ile aibu, natoa wapi ujasiri wa kuingia kwenye ile office tena? How am I going to face everyone again after all that has happened? Hapana, baba, I'm sorry, no, hapana.
Nadhani basi hata nilikujua pale. Na ndio hivi na matatizo ya macho, basi imekuwa shida kabisa. Maana umekuwa mrembo. Sijui kwa nini wewe ulilikataa jina langu la Rebeka. Maana mimi nilipokuwa msichana nilikuwa mrembo kama wewe Rebeka. Eh?
Mimi sijalikataa bwana.
Kumbe ni
Sijui nilikuwa naonaje. Nimekuletea mume wetu.
Mume wetu huyo. Nimefurahi sana. Sasa kabla sijaingia huko kwanza, nataka niulizie swala lako la msingi. Kila siku linanisumbua kichwa changu. Kwanza vipi kuhusu swala lako na mama yako? Limefikia wapi? Hebu naomba unieleze.
Mama mdogo Lucy. Nilishaongea naye. Nilienda kwake nikamwomba msamaha, tukakubaliana na nikamwelezea swala langu la kwamba sasa hivi nimepata mchumba nataka kuolewa. Akanipa baraka zote.
Safi kabisa. Hapo hapo hata mimi umenifurahisha. Kwa hiyo kwangu mimi nimekuja kufagia fagia. Kazi kubwa ameshaifanya wenzangu.
Alinipa baraka zote.
Ningefurahi sana kama jinsi unavyopigania ndoa yako ndivyo ungekuwa unapigania kampuni. Kwa nini nakwambia hivi? Ungeokoa mambo mengi sana. Wewe ni jasiri. Nategemea utafanya hayo. Ukae ukijua endapo tu utashindwa kusimamia kampuni, athari zake ni kubwa. Wapo watoto ambao sasa watakuwa watoto mitaani kwa sababu tu ya kukosa elimu. Zipo familia zitatikisika tena sana kwa sababu tu ya kukosa mahitaji muhimu katika familia. Lakini yote hayo ni kwa sababu wewe ukishindwa kuisimamia kampuni, haya yanaweza kujitokeza. Rebeka, nakuamini mwanangu. Hebu simama katika hili. Hebu fikiria. Leo hii mimi ninaweza nikasimamisha biashara, nisifanye biashara kabisa, na nikaishi vizuri kabisa mpaka nakufa, kwa sababu nina pesa ya kutosha. Lakini kwa nini bado naendelea kufanya biashara? Nayafanya hayo mwanangu kwa ajili yako Rebeka.
Nimekusikia baba, ila kwa sasa hivi na kazi moja tu,
Kazi moja? Kazi gani mwanangu?
nahitaji kuipigania ndoa yangu. Nahitaji kuhakikisha ndoa yangu inasimama tena. That is my first priority for now.
Okay, good. Good. Very good. Lakini ukae ukijua kwamba kampuni inakusubiri.
Sasa wajukuu zangu, tuongee mambo ya msingi zaidi, nikianzia na wewe baba. Maana yake swala la ndoa, wajukuu zangu, sio swala la mapenzi tu kama vijana wengine wanavyochukulia kwamba mapenzi tu, kujirusha tu, hakuna. Lakini katika ndoa unapoweka misingi na mikakati mizuri, kwanza hamwezi kuchokana. Unaona swala la kiuchumi, kimaisha. Kwa hiyo kwa kuwa mmekusudia kutengeneza familia, hebu niambie, mmejipanga vipi kiuchumi mume wangu?
Mama, mi kwa sasa nasimamia biashara za familia, ila natarajia kipindi nitakapofunga ndoa nitakuwa na biashara yangu mwenyewe ambayo nadhani nitaisimamia na mwenzangu.
Aha. Kwa hiyo hiyo mipango ipo, imeshapangwa kabisa na mikakati imeshawekwa au nini sasa?
Bibi.
Maswali mengi gani? Huyu ni mume, huyu sio boyfriend wa kusema kwamba sijui hapa tujidanganye, tuchome chome vimishikaki, tule vikuku vijuisi, kesho yule kaondoka wa kazi gani, mwache aende zake. Lakini huyu ni mume, unaona, ndio msingi wako wa maisha yako hapa. Ukiboronga hapa hakuna kitu, unaona. Kwa hiyo lazima tuweke ile misingi na mikakati kabisa, ili msije mkatetereka mkaja kuyumba katika maisha yenu. Uongo?
Ndio.
Na ndio maana unaniona na maswali mengi. Haya, hebu niambieni.
Bibi yuko sahihi.
Umeona?
Yuko sahihi kabisa.
Umeona? Tuko pamoja, si ndio?
Ndio.
Ndio faida ya kuwa mke na mume, mawazo sawa. Mimi mume wangu huyu Rebeka umeniletea. Sawa, sijakuuzi kumbe.
Bibi, labda tu nikuondoe hofu. Kimsingi mimi nina uhakika na ninachokifanya na nina imani kabisa kila ninachokipangilia kipo katika mpangilio sahihi kabisa. Kwa hiyo nikuondoe hofu bibi yangu. Ndio.
Basi kama ni hivi, kuna nini tena? Mimi nafurahi tu, nashangilia tu. Au kuna lingine tena?
Yeah.
Amna.
Eh?
Amna.
Sasa sijui hapa mume wetu hapa, mume wangu nikuandalie nini hapa kwa bibi hapa.
Umeanza. Mume wangu huyu sio mume wetu.
Mume wetu huyu ndio maana twende kwa bibi.
Mume wangu.
Unaona? Haya, mume wetu hapa kwa bibi hapa, niandae nini mimi? Eh?
Bibi, chochote chochote kile, chochote kile.
Chochote kile. Kwanza kakuku nitawafungieni, msije akaja kuchafua gari yenu ile. Nilijipanga mimi, ndio maana unaona uzee wangu sio mbaya. Unataka nini? Kinywaji gani?
Chochote. Chochote tu.
Yeah.
Chochote.
Basi nitakunywa maziwa, maanake nina ng'ombe 6 wako. Wewe si unajua, ndio maana nimekupa jina la Rebeka, lina faida. Nyinyi mnataka majina yenu haya, majina gani sijui haya. Shauri zenu wenyewe.
Karokola. Yes boss. Kitendo ambacho amefanyiwa binti yangu cha kudhalilishwa kimenikera sana. Unanielewa vizuri? Maamuzi ambayo nimeyachukua ni mpaka polisi watakapokuja kuchunguza na kuona kwamba ni nani kahusika, nani hajahusika. Sawa? Lakini kwa sasa sitaki kuona mfanyakazi yeyote ndani ya ofisi zangu. Ndani ya ofisi za kampuni yangu sitaki kuona mfanyakazi wa aina yoyote. Ndani ya dakika 20 sitaki mtu anazungumza. Hakikisha pale getini anatoka kila mtu na hakuna mtu mwingine yote kurudi humu ndani. Unaelewa vizuri? Hiyo kazi ifanyike mara moja.
Sawa.
Na ukizembea na wewe umo. Na nyinyi nini?
Samahani boss. Nimeona barua lakini sielewi.
Hujaelewa kitu gani? Hamjaelewa nini? Kwani hiyo barua inasemaje?
Unasema
Kuanzia tarehe ya leo nimesitishwa kazi kwenye kampuni.
Sasa kitu gani ambacho hujakielewa? Barua inajieleza nini ambacho hujaelewa?
Yaani sijaelewa. Mimi nilijua kwamba ninawaruhusu wafanyakazi wengine.
Kwa hiyo wewe sio mfanyakazi wa kampuni hii? Haukuwa mfanyakazi wa kampuni hii, na barua inasemaje kwamba wewe si mfanyakazi tena, si ndivyo? Sasa hujaelewa kitu gani hapo? Na wewe?
Na mimi bosi nilikuwa nani hii barua nilikuwa nauliza kwamba maana yake sielewi, mimi ni mfanyakazi bora sana hapa ofisini, kwa hiyo
Kwani jina liloandikwa hapo la nani?
imeandikwa Sarajii
Na wewe unaitwa nani?
na mimi naitwa Sarajii,
Na hiyo barua hapo ni ya nani?
ni ya kwangu.
Hujaelewa nini? Hujaelewa kitu gani?
Bosi, mimi nifikiri labda umekosea tu, sio ya kwangu.
Hivi nyinyi mna akili sasa kichwani kweli? Akili zenu hazijatengama vizuri. Hamjui kusoma. Kalokola, yes, majukumu niliyokupa anza na hao.
Bosi, samahani, please bosi.
No!
Jamani, barua nadhani zimeeleweka na bosi mmemsikia. Ni vitu kitendo tu cha kutoka nje kwenye geti tu.
Kalokola.
Yes boss.
Unataka kazi ama hutaki kazi?
Nataka kazi boss.
Sasa kwa nini nakupa kazi unataka kufanya?
Nafanya kazi.
Fanya kazi!
Jamani. Bwana, usinitajie hapa. Yaani mimi nikose kazi kwa ajili ya nini? Ungelee nini? Ungelee nini? Hapana bwana. Boss, nafanya kazi.
Ungejua ni jinsi gani mimi nimetumia nguvu zangu nyingi sana kuipatia mafanikio ile kampuni. Lakini huwezi kuamini leo hii ninarushwa kama mpira.
Zile picha zimetoka wapi na ni nani hasa ambaye yuko nyuma ya hizi picha?
Yaani nitakachomfanya Mr. Kambona, yani sidhani kama atakaa akisahau katika maisha yake yote atakayoishi hapa duniani.
Samahani, nilikuwa nimepata dharura, nilikuwa naomba unisaidie kuwakilisha zawadi yangu ndani. Shukrani.
Mama, kwani mnafahamiana na huyu mzee?
Je, ukimuona unaweza ukamkumbuka?
Bila shaka.
Huyu ndo mrithi wangu.